وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twaingia leo katika siku ya tatu na darasa ya tatu, na insha Allah nataka nihatimishe leo ile sehemu ya kwanza niliyoiamkua utangulizi, nayo ni kueleza sababu na muhimu wa mada hii ya maadili. Katika darsa mbili zilizopita nimejaribu kutilia mkazo sana fikra mbili. Fikra ya kwanza ni kitu kinachoamkuliwa kujenga umma kwa maana pana, ama kujenga ustaarabu katika ziungo bora na muhimu sana ni kumjenga mwanadamu. Na maendeleo yoyote, ustawi wowote wa kijamii, kama haukutilia maanani suala la kumjenga mwanadamu, basi maendeleo yale hayawezi kubahatikiwa kudumu wala kufaulu. Na hapa ndipo mahala inshallah tutakuja mbele kuashiria sana, na ndio mahala ambapo twafeli sana, si katika dunia tu, mpaka katika dini. Na pana fikra fulani za makosa za kidini. Mfano leo waweza kumpata tajiri ako tayari ametoa milioni 20, milioni 30, milioni 40, ataka kujengewa msikiti. Na ukiuona msikiti mashallah, una kila kitu ndani, si msikiti, ni senta yani. Unajua kuna hii misikiti kwa aina nyingi, kuna baadhi ya misikiti ni msikiti peke yake, kuna baadhi ya misikiti utaona ni nini, ni senta kamili ndani. Kama leo mfano ukiingia pale Jamia Mosque Nairobi, ile si msikiti, ile ni nini? Ni senta. Hata hapa kwetu kuna baadhi ya misikiti bila kutaja majina, ni senta. Ndani kuna madrasa, ndani kuna malibrary, ndani kuna ile ni senta. Lakini kisha ilipoadia kwataka kutafutwa kiongozi wa ule msikiti ambaye ataweza kutoa huduma za kulingana na thamani ya ule msikiti, utaona jamaa hukwambia shilingi 5,000.
Na ukijaribu kuuliza utaambiwa, ah, haya mambo fi sabilillahi bwana. Hizi fikra za makosa. Sasa kwa nini basi ikiwa fi sabilillahi na ule msikiti usiujenge kwa zigogo za mitende tu na makuti? Si muhimu nkusali? Kwani sasa yao kukiwa na hili zulia, kukiwa na biswati, kwani swala haitokuwa? Ha? Kwani sasa yao ikiwa msikiti umejengwa kwa milioni 30 na ikiwa msikiti umejengwa kwa milioni 3, kwani swala haiswihi? Ha? Waila msikiti wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam nafikiri ukitiliwa thamani haufiki hata 200,000. Ha? Ilikuwa zigogo za mitende na nini na makuti na nini ya kukusanya kusanya. Sasa kuna hii ndio utaona twatumia pesa nyingi katika mawarid madia, katika zitu za kimada. Sikatai, ni vizuri na nashajiisha tuwe na senta za kisawasawa, lakini ikiadia mahala pa kumjenga mwanadamu wa kuendesha lile jambo, sisi twabana. Angalieni leo mambo ya ugatuzi, ingawa mimi pia siyaungi mkono, yametusa mipaka. Leo mgao sisi sijui sasa hivi tumefika ngapi? Tumefika 4 bilioni, sijui ni ngapi zinaokuja kwa Lamu County, sio? Lakini hebu fuatilia, waulize zile senti zinazokuja asilimia ngapi ni mishahara na asilimia ngapi ni maendeleo? Fuatilieni haya mambo, mtaona. Utaona pesa zinazotumika kulipa watu mishahara ni nyingi kuliko pesa zinazotumika kufanya nini? Maendeleo. Kuna baadhi wanena pengine zaidi ya asilimia 60 ni nini? Ni mishahara. Kwa hivyo mfano kama mwatoa milioni 10, milioni 6 twawalipa watu kuzisimamia milioni 4 zifanye kazi. Sijui mwanielewa jamani, ni vizuri. Kama mfano twapoa milioni 10, yani twatumia milioni 6 kuwalipa watu ambao watasimamia kazi ya milioni ngapi? Milioni 4. Wewe walipa 5,000 kumlipa mtu ambaye atasimamia kazi ya milioni 30. Kuna kiswa kimoya nilikitoa wakati wa kura ya maoni ya katiba, ndizi na nini pale na chungwa. Nimewahi kukitoa hapa darasani kitambo. Kuna vijana wetu wasomi wazuri wamekwenda mpaka ma university, walitumwa na serikali kuja kufanya ile wanaita awareness ya watu wasome katiba, sio kuambia votini yes ama no. Mwanzo wawe watakuwa na nini kuifahamu. Tukapambana katika baadhi ya mabaraza pwani, nikapambana nao kwamba ni maneno yao, wakawa kiasi kikubwa walaumu mashehe, kila wakizungumza watuchapa mashehe, na wakikompea baina ya mashehe na makasisi kwamba nyinyi mashehe mwataka mutoe mwelekeo, mwataka muelimishe watu kuhusu katiba, mwataka nini. Angaliani leo makasisi, angaliani leo mapadri. Ana unajua saa nyingine sisi mashehe bidi tuvumilie, ufanywa kama zitambara za mkono yani. Basi hawataka neno mpaka wakamaliza. Walipomaliza tu mimi nikawaambia na maswali tu nitaka kuwauliza. Wakati hono bado mambo haya ya social media kiasi hiki, nikawaambia ili shekhe aweze kupanda mimbar kila juma awaelimishe watu kuhusu current Affairs, ataka asome magazeti mangapi kwa siku ili asipande akaropokwa? Alal akali magazeti matatu, Taifa, Nation na nini na Star. Magazeti matatu kwa siku shilingi ngapi? Akawe na access ya internet nyumbani, awe angalau ana nadishi na TV, apate kuangalia Jazira sijui nini nini, ili aje kuwaelimisha watu. Tukaja tukaja mpaka tukafika wakati nikawauliza, hebu nipeni budget ya shekhe kuwa msasa, ataka pesa ngapi kuweza kumiliki information. Information is very expensive jamani. Kisha nikamwambia, ikiwa imamu ule wewe wataka kumkompea na kasisi kulipo shilingi 7,000, hata kununua magazeti kumtosha chai asubuhi haitoshi, wewe wataka kumkompea vipi na kasisi? Nenda makanisani leo mukawaangalie viongozi, sio yeye ana full office, ana sekretari, ana driver, wataka kuandikiwa kitu yeye kutoa oda, ana ofisi mzima imemfuata yeye ofisi. Vipi wewe utamtaka huyu mtu mpaka kiazi cha sokoni ende mwenyewe, umfananishe na huyo? Wajua, ukitaka huduma usizitaje tu huduma, taja na gharama za huduma. Leo wewe uketi, mtu atakwambia tu mashekhe mtaka muamke, kumeingia AI. Ni mashekhe wangapi waweza kumeneji bundles za kila siku kuketi kwenye mitandao, ikiwa mshahara wake shilingi 10,000? Namfikirie huyo ana nyumba, ana na mke, ana na vijana, priority yake iko kwenye internet. Sijui mmenielewa jamani, ni vizuri sana. So katika kuleta maendeleo kama na siko kwenye kunena tutoe malaki ya senti, pia nisifahamike makosa, lakini hatuwezi kujenga zituo tukatarajia zituo zile zitatoa huduma kwa standard ya zile zituo kwa kungoja kupeka sadaka. Mpaka wewe iwe umeingiwa yeo wataka kutoa sadaka ndo mimi niishi. Kama hukufikiria kuleta sadaka, mimi nitaishi wapi? Hizi fikra lazima tuzibadilishe, twende mbele. Katika nukta ya pili, hiyo ni nukta ya kwanza. Kwa hivyo chochote tunataka kufanya, leo utasikia vijana zetu hataki tena kusoma dini. Bata vijana zenu, vijana wamezotoka katika familia za kidini hawataki tena kusoma dini. Ni unena tu vijana zetu muhimu. Angalieni leo zile family ambazo ilikuwa kuanzia mababu zao na babu wa babu zao wote walikuwa wanazuoni, waangalieni usoma tena dini, kwa sababu kijana leo wewe ukimwambia ndo huku kwetu, akwambia baba, mimi sitaki kuishi kwa sadaka, kwa sababu hatuna mfumo kamili wa kuwaweka viongozi wa dini, ndio watu wasome dini tuwashajiishe kama watu wengine. Pili, nilizungumza kwamba katika kiungo muhimu cha akhlaq imepewa nafasi kubwa katika Qur'an. Nikataja baina ya aya za fiqhi na aya za nini za akhlaqi, ambao ile ni asilimia 4 mpaka 8, hii ni asilimia 35 kwenda juu. Sasa suala liko hapa, unapoirudia Qur'ani unapata kwamba mbali na kwamba imetilia mkazo masala ya akhlaq, bali imefupisha malengo ya risala za mbingu zote kwenye mambo mawili sana, elimu na akhlaq.
Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna hadithi mbili maarufu. Asema hadithi ya kwanza, innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq. Jana niliwaelezea neno innama, ikinenwa innama hakuna lingine, ni hilo tu. Innama ameanza hivyo, buithtu, hakika mimi nimetumilizwa, si kwa lingine ila nilipi liutammima. Anzia nianze darasa iliyoko katika Suratul Jumaa aya ya pili. Mwenyezi Mungu asemaje? Hu shikeni wayu pili tatu. Hawa umma hawa watu wa Maka na Waarabuni nataka kuwatoa mtumi katika dhalali mubin kuwaleta katika zombo zitatu. Kwanza wafungamanishe na Qur'ani kwanza, na nikinena wafungamanishe na Qur'ani sijazungumza elimu hapa. Pale watu wengi wana maswali mingi huuliza kwamba stadhi, mimi huisoma Qur'ani siifahamu kamwe, sasa ina maana gani? Inayo maana, inayo maana. Na msikubali fikra hizi kuwapotosha katika misingi yenu ya kidini. Naam, aelewao ana thawabu zaidi, lakini haimaanishi kama huelewi chochote kwenye Qur'ani wewe ni kama kasuku. Si kasuku, si kasuku. Na nitawapa dalili za kuonesha ni wangapi katika nyinyi mulao dawa musoelewa kamwe jina lake lile dawa na huwapoza. Ni wangapi katika nyinyi mulao dawa hamujawahipo kusoma ile karatasi ya maelezo ndani ya dawa, hata mukaisoma hamuyui kamwe, lakini mukila huwapoza mahiwapozi ha? Mapoa. Kwa nini hutaki kuamini Qur'ani yaweza kukupoza hata kama huielewi? Naam, alosoma akajua dawa hutumiwa vipi, atazitumia kiuzuri na zitafanya kazi uzuri, kwa sababu atalinda mipaka ya zile dawa. Lakini haimaanishi asoyua ina la dawa akipoa haimtuzi. Usikubali kushawishiwa kuwata kusoma Qur'ani kwa huja kwamba wewe huielewi. Usikubali kupewa mbinu mbadala, badala ya kusoma ukasoma tafsiri ya Sheikh Abdullah Farsy. Sitaki kumkosoa. Utendakazi wa Qur'ani haui mpaka uisome kwa lugha ile ile iliyoteremka. Ukitaka kusoma tafsiri soma baadaye kwa kadri ya kupata maana. Atumeweka juzu usoma Kiswahili kwa huja, sisi hatuielewi Qur'ani, kwa nini tuisome Kiarabu? Wata tusome vile alivyoandika Sheikh Abdullah. Ile si Qur'ani, ile ni ufahamu wa Sheikh Abdullah Farsy alivyoifahamu Qur'ani, kama nilivyowaambia jana. Aweza kuwa alivyofahamu yeye sivyo alivyokusudia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe wasoma kitu sicho cha Mwenyezi Mungu. Sijui mnielewa vizuri sana. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni lazima jamii yetu tuifungamanishe na nini? Utaniambia ustadhi, kuifungamanisha na Qur'ani ni nini? Kwanza tuhakikishe vijana zetu wote wayua kuisoma Qur'ani, wayua kuisoma mayaka, afahamu asifahamu haijalishi sisi kwetu, hayo masala mangine. Pili, tuweke, ndo utakuta hii mambo ya kuhifadhi Qur'ani, kufanya misabaka ya Qur'ani, kuweka hizbu misikitini, hizi zote ni tools za kutufikisha sisi kwenye msingi mmoja ya kutufungamanisha na nini? Na Qur'ani. Sasa mtatumia vipi? Kila jamii na mila zake. Tuta sisi tuna hizbu, soma ile kila mtu kara, tukapokeana katika Misikiti ile ni katika kufungamanishwa na nini? Na Qur'ani. Manielewa vizuri, sio mada yangu wewe. Pili, wayuzakihim, watu wakishikana na Qur'ani watafaulu kwenye mambo mengine yote. Na ndio leo kuna research kadhaa zazungumzwa kwamba mtoto alosoma Qur'ani, mtoto alohifadhi Qur'ani aperform zaidi katika skuli kuliko si ziko habari hizi huzungumzwa leo. Mkijiuliza ni nini, amekwenda ku upgrade akili, ameingiza memory ya zaidi. Ni utendakazi wa Qur'ani katika kukufungua akili. Leo pronunciation ya mtu yoyote alosoma Qur'ani na tajwidi vizuri, wakati akitaka kutamka lugha nyingine yoyote anakuwa mwepesi zaidi wa kupronounce, kwa sababu lugha ya Kiarabu na Qur'ani ina zikwazo zingi katika makhariji, katika kutoa harufu. Kuna harufu za mdomoni, kuna za ulimini, kuna za makakaani, sijui kuna kadhaa. Watu huona ni Kiswahili tu kwamba harufu moja hutamkwa mara kadhaa, kama kuna kaa la moto, kuna kaa keti, kuna kaa ule wa pwani, sio? Na kwenye lugha ya Qur'ani pia ziko huitwa tafkhimun wa tarqiqun katika ilmu tajwidi. Usinene bismillahi rahmani, si rahmani bwana, ni rahmani, ni kwa tarkhim ile utamkwa ra, si ra. Kuna tofauti baina ya ra na ra, na kuna mahali pakiwa na re husoma ra, na kuna mahali pakiwa na re husoma nini? Ra. Ina kama kutiliwa wao kidogo. Na vile vile mkienda kwenye ahkamu tajwidi utasikia kuna ahkamu tarqiqi na ahkamu tafkhim. Tafkhim ni kuivimbisha harufu, tarqiq ni kuikondesha kwa lugha za Kiswahili, kuitoa nyembamba. Yatlu alaihim ayat. Kwa hivyo msingi wa kwanza ni kuwafungamanisha watu na Qur'ani. Msingi wa pili ni kuwajenga watu akhlaq. Wayuzakkihim. Msingi wa tatu wayuallimuhumul kitab. Ukiweza kuifungamanisha jamii na Qur'ani, ukajenga maadili na akhlaqi, ukawapa elimu, umma utatembea tu. Zingine zitakuja zenyewe, sijui kutagua kiongozi bora, sijui siasa bora, sijui uchumi bora, sijui ardhi zitalindwa ama hazilindwi, hizo zitakuja zenyewe. Kama ule bwana alipoambiwa tukikosa jeshi na chakula tufanye nini? Akanena akhlaq, akasema wataishi vipi watu kwa akhlaq bila chakula? Akasema ikiwa wana akhlaqi kweli watakizengea chakula ama wakizengei? Kwa hivyo ikiwa watu wana akhlaqi kweli watazengea kiongozi ama hawazengei? Watazengea. Bora wawe na akhlaqi kweli. Wewe ushawahi kuona semina ya kuambia watu muhimu wa kula? Ushawahi kuziona semina hizi? Ha? Kuna any ushajiishana? Si kila mtu aelewa ukitolitia chakula tumbo utakufa. Ashafahamu hilo, hata kisemina huenda mwenyewe kukizengea chakula. Je, amefahamu pia kama dharura ya chakula kwenye tumbo lake, amefahamu dharura ya kiongozi kwenye jamii yake? Mtukue mtu mwambie nitakupa shilingi 200 keti siku tatu usile, atazitukua? Mwambie nitakupa 200, 500, lakini nitaka siku tatu usile usinwe, atakubali?
Atakwambia, lakini bwana, sisi maskini bwana, tutatukua hizi 500. Hapo hatokumbuka yeye maskini, wala hatokumbuka adaiwa fizi, wala hatokumbuka chochote, kwa sababu yeye ajua kutotia chakula kwenye matumbo yake ni mwisho wa nini, wa maisha yake. Lakini kwa nini amekubali kutukua 500 kuzanya nafasi ya uongozi kwenye jamii yake? Kwamba hajatambua kwamba ni muhimu, hajatambua. Kwa nini hajatambua? Hajawa na maadili ya kiubinadamu wa kisawasawa wa kutambua lile. Atakapokuwa na maadili atalizengea kama anavyozengea chakula. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Na hizi aya ziko nyingi, ha? Hizi zimezokuya wayuallimu likitaba wayuzakihim, ziko nyingi. Kwa mfano kuna hii ya Suratul Juma ambayo mmesoma mimi, kuna nyingine iko Suratul Baqara 151 inanena kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wayuzakikum wayuallimukumul kitaba. Pia ametaja mambo mangapi? Matatu: Qurani, tazkia na elimu. Pia utaipata katika Suratu Ali Imrani aya 164, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Sawa, isipokuwa aya moya tu, na hapa pana faida ya kielimu na faida ya kimaisha. Hizi aya zote nilizozisoma imepangwa hivi: kwanza wafungamanishe watu na Qur'ani, kisha wafanyie tazkia, yani wajenge maadili, kisha wape elimu. Kwa hivyo elimu ni step ya ngapi? Ya tatu. Kwanza wasomesheni Qur'ani, kisha wajengeni maadili, kisha ndio wapeni nini? Elimu. Lakini ukienda katika aya nyingine Suratul Baqara 129 yasema rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim. Mupo na mimi hapa? Mwanzo imekuja vile vile Qur'ani, kisha elimu, kisha ndio akhlaq. Sasa kuna suala katika mwenendo wa kuamsha jamii, kipi tukitangulize? Tuanze maadili na akhlaqi kisha elimu, ama tuanze elimu kisha nini? Maadili. Na hili ni suala leo katika filosofi za Kiislamu na katika malezi ya Kiislamu zimeleta fujo sana. Kuna manhaj tofauti. Kuna kisa kimoja amenitolea Sheikh Abdullahi, si mara moja si mara mbili, amekirudia sana kisa hiki. Anaambia alipopelekwa Zanzibar na wakoloni, wamemaliza sijui ni class 6 ni class 7, wakawapeleka Zanzibar kusoma kwenye ile college kule ya walimu. Alikuweko yeye, alikuweko marhum Almuawi. Sasa alipokwenda kule, yeye tayari ana interest ya kusoma dini, akamuuliza shekhe wake hapa kule, nikienda nimfuate nani? Akapewa jina katika hawa kina Bismate ya. Alipokwenda akamwambia sawa, tutasoma saa ngapi? Mathalan yani, baada al-maghrib. Zamani msoma dini msikitini, hakuna madrasa. Kwenda zake college, akitoka huja, akija anaambia mimi nimekuya na kasi za kicollege na nini, natarajia ndo kusomeshwa usulul fiqhi, ndo kusomeshwa balagha, sijui ndo kusomeshwa hizo yani.
Tukiingia tumeanza kitabu cha kwanza cha tasawuf, tumesoma zile zamani zitabu zitoto Taalimul Mutaallim, sijui kimaliza, tumeingia cha pili, sijui Bidayatul Hidaya, kile mukhtasari wa Imam Ghazali ile, sijui kadhaa, kitabu cha pili, kitabu cha tatu, husoma tasawuf tu. Mpaka yeye akaanza kumtia wasiwasi, wajua ubarobaro, ushekhe hakuna yuwalo, ni hizi tu ama vipi? Unaelewa vipi huyu? Akataradhilia kwamba mimi nimekuya hapa natarajia nitasomeshwa nahwu, balagha, sarfa, hizo ndo elimu. Lakini ona umeona tasawuf, umenena sawa, pengine kitabu cha kwanza, cha pili tasawuf, cha tatu tasawuf, twendao tu, umri upita tu. Ule akamwambia, wewe wataka kusoma kwangu ama wataka kunifundisha wewe namna kukusomesha? Ah, mimi nitakusoma. Basi wewe nifuata vile nitakavyo. Kama unajua mambo ya kizamani sasa. Shekhe ameweza kunena. Sasa hii ni madrasa hii. Hii ni madrasa wakwambia usimpe mtu elimu kabla hujamjenga kimaadili kisawasawa, kabla hujamjenga kimalezi kisawasawa, kabla hujamfundisha adabu za kuwa na elimu, adabu za kuitumia elimu. Na hawa wasema, angalia hii aya, aya imenena wayuzakihim kwanza, kisha wayuallimuhumul kitaba. Ukiwaambia lakini una na hii imezonena wayuallimu mwanzo, wasema mwanzo hiyo mmoya, nyingine zote zimeanza na nini? Na akhlaq. Hiyo imezoanza na elimu ni moya peke yake kwanza. Kwa hivyo tuangalie nyingi ni zipi. Pili, hiyo iloanza na elimu ni ya kutoka kwa Mungu, si ya kutoka kwetu. Angaliani vizuri mkipata nafasi. Hizi nne zilonena mwanzo ni kuwafungamanisha na Qur'ani, kisha ni kuwafundisha maadili, kisha ni kuwapa elimu. Hizi zote zimetoka kwa Mungu, sio ama kwa mtumi. Huwa alladhi fil ummiyina rasulan minhum yatlu, anaisoma nani? Ni mtumi. Mtumi ndo awasomea Qur'ani, kisha awaelimisha, kisha awapa akhlaq. Lakini hii ambayo ameombwa Mungu, Ibrahim amuomba na amwambia Rabbana, e Mola, wabaath fihim, wewe watumilizie kwa kutoka kwa Mungu. Mwanzo atakupa maadili, kisha akupe nini? Elimu. Kwa kutoka kwako kwanza utaizengea elimu, kisha upate nini? Maadili. Tena sifahamu. Kwa sababu hatari ya kutoka kwako kuanda kwenye maadili bila ya elimu ni kuingia kwenye udaruishi. Sijui umenielewa vizuri sana. Hatari ya kuanza kwenye akhlaqi peke yake bila ya nini? Ya elimu ya kuziongoza akhlaq, zitabadilika akhlaqi, zitatulaza. Ndio ile twalelewa bila ya ilmu, twaja na fikra za kiakhlaq, twaifahamu zuhudi makosa. Zuhudi ni katika akhlaq. Zuhudi ni nini? Kupa nyongo nini? Ulimwengu. Ni nini maana halisi ya kupa nyongo ulimwengu? Mpaka uwe na elimu ya kuzifahamu aya za nini? Za Qur'an. Ukitokuwa na elimu utakwenda kuitukua zuhudi kwa maana yake salbi. Ndio ule mcha Mungu, umetolewa story, alikuwa akimcha Mungu sana, akapata senti, akahapata usingizi kule nyumbani, kwa sababu senti kwake ni kama ibilisi. Ucha Mungu wake ukamtuma asubuhi, akazifunga kifurushi, akaenda akazitosa pwani, akiamini kwamba nini, yuwamkimbia shetani ndani ya nyumba.
Na kwamba kuwa na senti katika hii dunia ni kuwa muovu wewe, na kutaka kuwa walii katika hii dunia ni kuwa maskini, huna peni mfukoni. Sasa akhlaqi zikitoongozwa na elimu ya kisawasawa nyuma, zitabadilika, zitakuwa ni nini? Ni sindano za ganzi za kulaza watu. Angekuwa amesoma ule, angejua kwamba hata kama pesa ni ya ibilisi ndani ya nyumba, kwa nini nkazitose pwani na kuna mayatima hawayala? Kwa nini nkazitose pwani na hapa katika kijiji hakuna hospitali? Kwa nini nkazitose pwani na hapa katika kijiji hakuna madrasa? Mbona akhlaq zikitongozwa na elimu zitatupeka makosa. Sasa mitumi wakifanya kazi wao mwanzo huhakikisha kuwapa watu nini? Elimu, ikifuatiliwa na nini? Na akhlaq. Lakini Mwenyezi Mungu ndo anaotoa akhlaq, ikija kwake ye huanza akhlaq. Sitaki niende zaidi ya hapo, na mwisho nitakuja kubainisha huko mbele. Leo nataka nihatimishe huu utangulizi. Kwa hivyo Qur'ani imefanya suala la kujenga maadili ni katika misingi mitatu muhimu ya kuwatoa watu katika giza na kuwapeka watu katika mwangaza. Mwisho, katika sababu za kimsingi ambazo zaipa mada hii ya akhlaqi nafasi katika maisha yetu ni kwamba tuko Ramadhani, twaizungumza mwezi wa Ramadhani. Wajua, mwaka jana niliwaambia maudhui muhimu ni yale maudhui yanayozungumzwa katika wakati wake. Mfano, sasa hivi ukiketi msikitini ukazungumza ahkami za saum, wazungumza mahala pake. Ikisikilia mfungo pili ukaanza kuzungumza hukumu za haji, umeizungumza maudhui mahala pake. Mtu amepeka posa ataka kuoa baada ya miezi miwili mitatu, ukamwekea darasa ya kumfundisha hukumu za nini, za ndoa, yeye na mwanamke, umeyapeka maudhui mahala pake. Na katika siku za akhlaqi muhimu ni siku za Ramadhani. Kuna khutba yaitwa alkhutbatu shabaniya. Alkhutbatu shabaniya, hii ni khutba aliizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, inavyosemekana juma la mwisho la mwezi wa Shaaban, akiwatayarisha watu kuipokea Ramadhani. Khutba ndefu, na nafikiri kila siku katika madarsa hapa, katika khutba za juma masomewa hii. Katika maneno aloyanena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika khutba hiyo, nimetoa zipande ziwili peke yake tu, nataka muzizingatie. Kipande cha kwanza, ayuha nnas, Mtume atuhutubu, enyi watu, man hasuna minkum au man hasana minkum khuluquhu fi hadha shahri khuluquhu kana lahu jawazan ala sirat. Enyi watu, yeyote atakaye kufanya bidii akatengeneza tabia zake katika mwezi huu. Narudia, yoyote atakaye kufanya bidii ya nini ya Rasulullah? Akatengeneza tabia zake katika mwezi huu, na muhakikishia kupita kwenye sirat. Simayua mahala pagumu siku ya Kiyama ni sirata, jamani.
Kana lahu jawazan ala sirati yauma tazillu bihi alaqdam, siku ambao nyayo zitateleza, watu watateleza, wewe utapita thabit. Kitu gani kiatu bora cha kukivaa cha kukupitisha thabiti ni nini? Hakikisha katika mwezi wa Ramadhani umejaribu uwezavyo kuboresha tabia zako. Sawa jamanini, mpaka hapa? Kisha aendelea katika maneno yake, anena waman akrama fihi yatiman, mtu atakayekuhakikisha katika mwezi huu amemkirimu yatima, amemfurahisha yatima, hata kama ni kidogo, akramahu Allahu yauma yalqa, Mwenyezi Mungu atakukirimu siku mtakapokukutana. Waman wasala fihi rahimahu, mtu katika mwezi huu atafanya bidii kuunga uzao wake. Nazungumza akhlaqi jamanini hapa, sizungumzi ibada. Kuunga uzao, kusaidia yatima, hizi zote ni akhlaq. Mtu atakaye kuunga uzao, una shangazi yako, una mjombako, sijui una babu yako, sijui una mkweo, hizi zote ni rahim. Ukahakikisha utaunga uzao, hata kama ni kupigia simu, wassalamu alaikum, Ramadhani mubarak, anti, nimekupigia simu hii Ramadhani imeingia. Bwana zuoni wanena simu pia ni katika aina ya kuunga uzao. Unaweza kuniambia lakini sisi tuna jamaa zetu wako Ulaya, kuna jamaa zetu wako Nairobi. Message pia ni katika aina ya mawasiliano, kwa hivyo ni sampuli ya kuunga uzao. Waweza kumtembelea, nenda kamtembelee. Huwezi kumtembelea, mpigie simu, mwambie tumekupigia simu kwa sababu ya Ramadhani, kukutakia Ramadhani na kukukumbuka kama shangazi yangu, kama amati yangu. Ni ibada wewe umeifanya katika mwezi wa Ramadhani, umeunga uzao wao. Faida yake nini? Mwenyezi Mungu akwambia waman wasala fihi rahimahu wasalahu Allahu birahmatihi yauma yalqa, na Mungu atakuunga siku hiyo kwa rehema zake. Waman qataa fihi rahimahu, na katika mwezi wa Ramadhani mtu atakayekukata kizazi chake, qataa Allahu anhu rahmatahu, na Mwenyezi Mungu atakata rehema zake siku ya Kiyama. Kwa hivyo tuko katika mwezi ambao ni madrasa ya nini? Ya akhlaq. Ibadilisheni hii ndaa na hii kiu imekupunguzia hasira katika kupractice tabia mpya katika maisha yako. Kama alikuwa ni mtu akasirika haraka, jaribu kupractice ufanye nini? Control hasira zako. Kama ni mtu ulimi wako alikuwa ni mtu wa kutupa maneno machafu machafu, tumia fursa hii kucontrol nini? Ulimi wako. Kama ilikuwa ni mtu mato yako wapenda kuangalia zisofaa kuangaliwa, jaribu katika fursa hii kucontrol mato yako. Wahakadha maguu yako na mikono yako na tumbo lako na tangamana lako na mpaka mwisho. Mpaka hapa leo itakuwa tumemaliza utangulizi, na insha Allahu taala kesho tutaanza kuingia katika sehemu ya kwanza ya mada yetu ya misingi ya kinadharia, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima. Kuna suala fupi mtu ameniuliza, siwezi kulichelewesha. Ameamka alfajiri, tujalie mwisho ni saa 10:30, sio mfano ya sijui siku hizi saa ni saa ngapi, si muhimu time, nataka mfano mimi ha? Akiangalia saa atoka usingizini, akiangalia saa ameiona saa ngapi? Saa 10. Akainuka akaenda zake akapiga daku likamshika kisawa sawa. Alipomaliza kula daku akarudi kulala akiamini swala ya alfajiri bado, hata niinyoshe kidogo, baadaye nitaamka kuswali. Baada ameinyosha kitandani, akaangalia uzuri, kumbe ile saa nilivyoiona sivyo bana, kumbe ni saa 11:30. Pale nilipokula ilikuwa saa 11:30 ama saa 12. Msinijadili kwenye wakati, yani time ilikuwa isha. Sasa weka saa utakayo. Vipi saumu yake? Hana saumu, ataendelea na ndaa, yumsiku, hafai kula, Atalipa. Narudia, hana saumu, usiamke ukenda ukala. Hana saumu, lakini atafanya nini? Imsak, hafai kula siku ile, ataketi na ndaa yake mpaka magharibi, na baada yake atafanya nini? Na salama yake hana kafara, kafara yake ni hiyo keti na ndaa siku hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ndio siku ambayo aliaga dunia mwalimu wetu Sheikh Muhammad bin Ali Al-Khatib, na kila mwaka huwa twamsomea hapa matayasara min al-Qur'ani al-Karim. Na pia juzi katika mwezi wa Shaabani tulimpoteza ratibu wetu hapa muhimu katika madarasa, alikuwa hakosekani, Ali Suleimani, pia naye tumtanganye katika dua hii insha Allahu taala.
Bismillahirrahmanirrahim.